Katika eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a, wameanza msako wa kumtafuta jamaa mmoja kwa madai ya kuwaua wanawake au wanawe kunradhi, kisha kutoroka. Jamaa huyo kwa jina Evans Kang'ethe anasemekana kutekeleza mauaji hayo usiku wa kuamkia leo baada ya ugomvi kuibuka kati yake na mkewe. Daniel Kihoro anarejea tena na taarifa hiyo.
Ni kwenye eneo bunge la Kiharu kwenye kaunti ya Murang'a ambapo kuna mawimbi ya kilio na huzuni hapa. Wakazi wenye ghadhabu wakitawalwa na ukimya. Kisa na maana ni jamaa mwenye umri wa miaka 28 ajulikanaye kama Evans Kang'ethe kutekeleza unyama kwa kuwaua wanawe wawili Samuel Irungu na Brighton Mwangi kwa madai ya ugomvi kati yake na mkewe.
Watoto walikuwa huko kwa nyumba wakakatakatwa, tumewakuta huko wamelala. Ametoroka. Hata ni kuuawa auawe, juu hatujui vile atakuja kutufanyia.
Anyambia yule kijana wetu mwingine amewapigia simu akawaambia Kang'ethe ameua watoto.
Anna Njeri, mamake jamaa huyu, anatueleza kuwa mwanawe alianza kubadili tabia, dawa za kulevya ikawa hali yake ya kawaida, tukio lililochangia hadi mkewe kumkimbia.
Tulikuwa tumetoka Nairobi, baba yake akaenda huko Gitaro kunyolewa, wakateremka. Akamwambia, si ulikataa kunipatia shamba, nataka kukuua.
Wakazi wa eneo hilo wameshutumu tendo hilo na kuitaka idara husika kumtafuta na kumtia mbaroni ili iwe funzo kwa wengine ambao huenda kuwapanga na kufanya unyama kama huo.
Ombi yetu tunataka serikali ichukue hatua kali na hao vijana rika hiyo waachane na miraa na dawa za kulevya na bangi.
Sasa tunaomba Mungu atusaidie hii kijiji yetu, hata huku Gitaro hata wapi hajiona maneno kama hayo. Sasa tunataka Kang'ethe achukuliwe hatua kutoka kwa serikali.
Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.